Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa, na leo nataka nikuelekeze mafuta aina tatu ambazo ni hatari kwa figo zako. Mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kufelisha ama kuathiri figo zako na ukapata matatizo makubwa zaidi. Mafuta haya tumekuwa tukiyatumia sana, unaona. Kwa hivyo mtu ameuliza tu swali kwamba ni mafuta yapi ambayo ni hatari sana kwa figo za binadamu ama figo zako wewe, ili uweze kukaa vizuri. Grupu la kwanza ni mafuta yanayotumika kila siku kupikia, lakini ni yale mafuta ambayo unarudia kuyatumia. Umetumia leo, kesho, unaona. Kwa mfano wale wanaokaanga maandazi ama samaki, unakuta leo ametumia hayo mafuta, kesho pia katumia hayo mafuta, kesho kutwa anatumia hayo mafuta. Kwa hiyo mafuta yanabadilika. Kwa kitendo hicho tunasema kwamba unakuwa unayahamisha haya mafuta bila wewe kujua, kutoka katika hali ya kimiminika, yani unsaturated, na kwenda katika hali ya mgando, tunaita saturated. Yani unazitransfer bila wewe kujua, na hii ni tatizo kubwa sana. Kwa kupitia hiyo hali inaweza ikapelekea uzalishaji wa free radicals, yani sumu ambazo hazina mwelekeo katika mwili wako, na pia inaweza ikazalisha hydrogen peroxide na hydroperoxide kuzalishwa kwa kasi kubwa, na hivyo sumu zitaongezeka mwilini, figo itaathirika kwa kiasi kikubwa, pamoja hata na ini na viungo vingine katika mwili wako. Kwa hivyo ni vizuri ukaepuka na vyakula ambavyo vimekangizwa sana, tena kwenye mafuta mengi. Lakini pia ni rahisi kupata magonjwa kama pressure, kisukari, vitambi, uzito mkubwa na kadhalika. Group la pili ni yale mafuta yaliyosindikwa ya mimea. Mafuta yaliyosindikwa ya mimea tunaita refined vegetables oil, yani mafuta ambayo yamesafishwa kupita kiasi, yamesafishwa. Na of course katika kundi hili mafuta ambayo mara nyingi wanayasafisha sana viwandani ni pamoja na mafuta ya pamba, mafuta ya alizeti, mafuta ya mahindi yani corn oil, mafuta ya soya na mafuta mengine. Yana tabia mara nyingi wanakuwa wanayasafisha sana. Sasa haya mafuta sio mazuri sana, mbali na kubeba omega 6 kwa kiasi kikubwa. Nitawaelekeza namna ya kugundua mafuta yaliyosafishwa na mafuta ambayo hayajasafishwa ili ikusaidie. Kwa hivyo haya mafuta yaliyosafishwa sio mazuri sana, ingawa tunasema kwamba mafuta yote ni mazuri, unaweza ukatumia, ila inategemeana tu kwamba imepitia katika mchakato gani, umeona, imesafishwa ama haijasafishwa. Ila mafuta yote, mwili inahitaji mafuta kutoka nje. Shida inakuja kwenye maandalizi yake, ndio tatizo kubwa. Kwa hivyo haya mafuta ambayo yamesafishwa kwa kiasi kikubwa ni hatari kwa figo. Kwa hivyo haya mafuta mara nyingi huzalisha vimbe mbalimbali katika mwili wa binadamu, hizo inflammations, lakini pia inapelekea pressure. Inaweza kapelekea vidonda vya tumbo, inaweza kapelekea matatizo ya mishipa, hasa mishipa ya moyo, mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, coronary artery. Unaweza ukapata cholesterol plugs, yani mafuta kwenye kuta za mishipa kujaa ama kujazana. Unaweza ukapata tatizo la blood clots, damu kuwa na uvundo ikakupelekea thrombosis ama kuparalyze, unaona, ama kupata stroke. Kwa hivyo hivi vitu si salama na unaweza ukapata matatizo ya figo moja kwa moja. Group lingine ya mafuta ni pamoja na margarine na shortening. Margarine ni mafuta ambayo yamefanyiwa kitu kinaitwa hydrogenation, yani ni mafuta ya mimea. Mafuta inaweza kuwa mafuta ya pamba ama mafuta ya alizeti, lakini yamebadilishwa, yamepelekwa katika hali ya mgando, yani katika hali ya saturated, kutoka katika hali ya kimiminika, kitu ambacho ni hatari zaidi kupitia viwandani. Kwa hivyo inapashwa ama inachomwa kwa joto kali, hiyo inajulikana kama hydrogenation kiutaalamu, na wanaongeza kemikali aina ya nickel, then ina bind, inakuwa ngumu. Sasa hayo mafuta hayatakiwi. Mifano yake ni Blue Band, wanaweka kwenye uji, wanaweka kwenye biskuti viwandani na nini. Haya mafuta ni chanzo cha magonjwa mengi, kwa sababu mafuta ya mimea hayawezi kuwa ya mgando, unaona. Na hiyo processing ama huo mchakato wa kuibadilisha, I say, inaleta madhara katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ni chanzo cha vitambi, kisukari, pressure, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine, upungufu wa nguvu za kiume na matatizo mengine katika mwili wako. Kwa hivyo ni vizuri ukaepukana na margarine. Unaweza ukachota hivi kama Blue Band ukaweka kwenye sufuria, ikatawanyika vizuri, ukaendelea na mapishi. I say ni hatari kwa afya yako. Kwa hivyo pendekezo, mafuta ambayo ni mazuri ambayo unaweza ukayatumia. Ingawa tunasema mafuta yote ni mazuri isipokuwa ni mchakato na nini, lakini kuna mafuta ambayo unaweza ukayatumia na kukusaidia sana. Kuna mafuta ya nazi tunaita virgin coconut oil, kama una uwezo yatumie. Kuna mafuta ya Zaituni, extra olive oil ni mafuta mazuri sana kwa matumizi. Kuna mafuta ya parachichi, ni mafuta mazuri sana ambayo unaweza ukayatumia kupikia. Usisahau kucomment hapo na kuuliza swali, lakini pia kusubscribe na kushare ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.